Hi guys, hi my people. Hey, welcome back to my YouTube channel. Najua leo mnashangaa niko wapi. Juu mimi sioneshanangi bedroom yangu, lakini vile leo nimeletwa date na Drina, nikasema lazima mjue leo niko wapi. So guys, anyway, na prank tu, poleni. Tuko shoot ya Eddie Butita Kamambo. Mmeniona nimepost video hapo TikTok, Instagram na Facebook na DJ Shiti. So tuko shoot ya Kamam. Hakuna kupumzika. Sasa guys, saa hizi tusha shoot episode ya nyumba, wameenda huko chini kushoot ya hoteli alafu wakam. Mimi naye ni nani? Nikasema wacha ni relax kidogo. Wacha ni relax kidogo. Juu jana naye nililala ilikuwa saa 8 ya usiku, nimeamka saa asubuhi nika hapa. Hata kama wanasemanga if kujituma was the person, lakini the end of the day we chase the bag. Ama ni aje watu wangu wa power. So guys, Monday msisahau kufika kwa Kamam. Nyinyi ni watu wa nguvu. Yaani nataka Monday ikifika hivi team baby wote tuko pale kwa Kamam tunangojea tukipremia tukue wengi kama kawaida tukiendelea. Mimi naye ni kucheza tu kimimi kwa hii episode. Lazima hii mwaka ikiisha lazima nitajwe kati ya mabibi ya tajiri. Nikaona mahali mtu ameandika, oh baby ni nani alimpatia 250K? Oh nini? Guys, I was given with a private person. Alinipea hiyo 250K. Nilimwambia relationship yangu ndawaletea chai, but not now. Hadi nijifungue mtoto wa kwanza huenda mtoto wangu sura itafanana baba yake nikose kuwaficha ama itanifanana mimi. So mimi na relationship yangu chuchu makorodo makoro maukora ukora ukora ukoro, mimi najua kuficha white, secret keeper. Mniamini na siri zenu. So guys, today my director, my lovely director, lovely wapi? Hata idi ya kuangi lively, my hata si mcute. Mkisi wangu director anarudi. Director wangu Mkisi anarudi. Mlimuona alienda huko badala aende afanye kazi kidogo hivi tukamwona na mzungu. Anyway, ni mimi nilimwambia Eddie, when we went up there, come back with a mzungu because Eddie is always single and taken for granted. So we never know. Maybe today Eddie anakuja na mzungu, maybe today Eddie anarudi alafu arudi majuu soon. So Eddie, kama umepata mzungu si tunafurahia. Juu at least ndaanza kucheza na watoto. Angalia watoto wananiita auntie, nikiangalia hivi na waekeweka TikTok wapi itakuwa Eddie amenipea content ya familia yake. So tonight Eddie is traveling from South Africa to Kenya. And we pray for Eddie afike salama akiwa pale juu ya hewa, apita salimia King Solomon. Anafika airport saa 2 ya usiku. I and my crew, Ice, Swing and Omar, we will go and pick him pale airport. Na utashangaa Eddie anakuja direct kama message ya mzazi. Utapata hajatubebea kitu. Eddie, usipotubebea kitu leo nitakuchamba. Usipotubebea kitu leo nitakuchamba. So guys, nikitoka tu hapa kwa shooting direct airport, hakuna kupumzika. Tuchukue Eddie. Eddie aliniambia huko hajakula kula nini? Hajakula ugali, anatamani ugali na misheveve. Lakini manyama alisema zilikuwa huko kwa wingi sana sana za crocodile na snake meat. Anyway, walienda Eddie, Pretty Vishi na Jackie Watumbili. Hadi Jackie Watumbili ameenda South Africa. Pretty Vishi pia ameenda. Oh my God. Ona vile wasichana wetu wa Kenya wanaglow, lakini they represent us well. Huko juu walikuwa BA, walikuwa smart. Pretty Vishi alikuwa BA, Jackie alikuwa BA, mkisi wangu Eddie alikuwa BA. So tonight airport. Tutafika airport, nilikuwa nimepanga nipikie Eddie. Juu aliambia baby nipikie ugali na misheveve. Lakini nikauliza Eddie, mimi ndio nafaa nikupikie ama utafute demu yako? Eddie usinizoee tafadhali ati nikupikie. So guys, nikasema no, juu natoka hapa hivi ni late kidogo. Ndio niende hivyo tupatane na Swing na Omar, tutachelewa kidogo. Sasa tukienda tukitoka hapo tukupick Eddie, tutaenda kwa hoteli. Si ati mimi ni mzembe kupika, lakini nikipika nyumba inachafuka. So tutaenda kwa hoteli, place kutakuwa na kaugali na misheveve. Alafu tukae hapo na Eddie akishakula, aya relax, alafu atupatie umbea. Tomorrow tuko na interview na Eddie. I'll be the one interviewing Eddie. Atuambie ukweli, walipatana aje na mzungu, walishinda aje huko juu majuu. Acha niwaambie guys, since Eddie aende ajai ni call, ajai ni video call, ananipigianga tu call WhatsApp. Mambo good nini? Nikimwambia video call anasema ati nitachoma. Namwambia hata ukiweka hapo mzungu, mimi sijui English, sitachoma. So Eddie hajani video call, sasa ako na deni yetu. Eddie, tunakungoja kesho tupatie umbea vile mayuro ilikuwa. Alafu guys, nyinyi surely wambea, mjafika hata Mjafika hata 60K jamani. Hii umbea mmeipangia aje? Hebu mkae chini mjue vile umbea itakuwa inakula 100K views per day. Wewe hamnipeleki vizuri kwa umbea. Hamnipeleki vizuri. Vile tu mnapenda ile umbea ingine, eh? Tukipatana mahali mshafika 100K views. Guys, you need to support my talent. I push. My push push. Mpush push jamani. Mimi nataka hii ifike 100K views. Na vile tulichapa vizuri. Hadi nilikuwa naoma. Na hiyo day Swing alikuwa Naivasha, walikuwa wamekwama. Swing alitoka Naivasha kitu saa 6 ya usiku, alikuwa hadi amechoka. But akakuja. Tukasema for the sake of our lovely fans, tukaipiga na power. So guys, msidisappoint. Nyinyi tu ndio mnatuweka mjini jamani. Mnatuweka mjini. Yaani kesho nikiamka sasa umbea kwa 80K. Inasonga polepole kama mende. Jamani. Inasonga polepole kama mende before Tuesday next week, before Wednesday. Tukueni 100K subscribers alafu pia mimi ninaweza wapea chai. Nataka chai gani? Juzi nimekuwa na Funny Jack nikamwambia mweke hapo maswali, maswali, maswali. Nikienda kwa comments watu wakasema, ah, hata mimi naogopa kuuliza baby swali nini. Guys, I'm ready for any question. Saa hizi any question ikipita mimi najibu. Any question, if you want to know me more, you know me better, any question you want me to answer, I will answer you guys. So guys, leo sina mambo mengi, niko tu shoot. Nimesema nipige hii video juu najua mnanitafutanga. Nyinyi mkinikosa online mnashindwanga. Haka toto kako sawa ama kako na stress. Hapana, leo niko sawa, niko shoot. Niko shoot kama kawaida eh? Niko shoot. Nataka sasa saa hii nikimalizana na mashoot za Kenya nimeiva kweli kweli, niende Nigeria ni shoot kidogo na Ramsnow. Ramsnow Van Vika. Nikimalizana nao nirudi Citizen kidogo. Yaani nataka sasa nikuwe actress mnoma. Sasa saa hii niko na mbio mbio. Mbio mbio, pilika pilika za maisha ya hapa na pale, pilika pilika za mashuti. Mtaniona niko busy kidogo. Sanitary towel, about sanitary towel ziko, kuna fani alinunua box mingi. Na about sanitary towel, nataka Eddie akirudi niongee na Eddie. Siku naenda kuchukua zile sanitary towel. Is either nipeleke Lodwar ama West Pokot. Jio sanitary ni mingi na itasaidia wasichana wa outside town. So guys, mta decide ndaenda wapi. Kama unajua unaacha hii video na uko Lodwar na ama unajua uko West Pokot. Yaani place tu yenye unajua tu wasichana hawajiwezi kabisa na ni out of this town. You can call my number ama tunaweza pangana tujue. Hata mimi sijaenda Lodwar since nizaliwe. Naweza pata chance ya kwenda Lodwar sasa ni meet na girl child wapatie sanitary towel. Anyway, ninyi mta decide. Na nyinyi mta decide. Sanitary tuko nazo enough. Watu wameendelea kusupport. So sahi guys, ni nyinyi kutuambia next twende wapi tupeane sanitary towel, next tufanye nini, next tufanye nini. Ni nyinyi tu kutupanga. Sasa guys, mambo iko BA. Story ya Dominic, baby Dominic alifanywa surgery ya kwanza. But hiyo story yote tutaenda tukave kesho na Eddie, tutawaambia vile kunaendelea. Baby Dominic anaendelea poa. Saizi yako poa, kamerudi rudi form, yeah. Tutawapea update zote. Tumekuwa kwa busy kidogo juu Eddie alienda huko nje ya Kenya, mimi nikabaki Kenya, so lazima Eddie arudi to meet Mama Dominic ndio tutawaambia more information vile kulienda nini. Lakini guys, mliendelea kusupport, do ilitosha. Do, sijui kama yani kwa surgery ya kwanza tujakuwa na issue mingi ya do juu ya do yenu. So guys, amebakisha surgery mbili. Wali, ya hapa kulikuwa ya hapa, ya hapa na mkono. So kesho tukienda kumeet Mama Dominic tutajua what next na tutawa inform. Otherwise my people, wacha nipumzike hapa kidogo, wameenda kushoot huko kwa hoteli. Huko kwa Eddie Butita ni raha tu, unashoot unakula unalala, unashoot unakula unalala. Huku ni kunona. Haki msifail Monday. Eddie Butita akipost hivi pa tumefika hapo kama bakteria. Tuko hapo. Huku hivi ni starehe guys. Otherwise my people, I love you so much and may God bless you. Na mshare hii video, msubscribe. Mimi nataka hii mwaka ikiisha nikuwe na 1 million view subscribers. I want to compete with Madam and Mado. Eh? Mi juzi nilitumiwa 250K na boyfriend, nikajipiga kifua and Mado. Nikakumbuka Diana anapewanga allowance ya 1 million. Anyway, mimi ni bibi ya tajiri mdogo. Diana ni bibi ya tajiri. Amber Ray ni bibi ya tajiri. So long as tuko kwa list ya matajiri. From today's msinitako baby, muniite bibi wa tajiri mdogo. Juu anaanza kuimprove. 250 next 500 after 500 750 1 million na nakuwa bibi ya tajiri. But saizi mimi ni bibi wa tajiri mdogo. Sasa tajiri wangu mdogo, improve on your game.
Fikia kina Bahati na kina Rapudo. Guys, bibi ya tajiri mdogo, wacha ni relax. Love you guys. See you next time.